Tena hii ni Clouds 360, jina langu naitwa PJ Paul James, na kama nilivyokuambia leo ni siku ya Jumatatu, kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuzungumza, ukizingatia kwamba hapa ndani ya weekend kuna mambo mengi yamejitokeza kama tulivyozungumza pale awali katika Kunani na mwenzangu Sam Sasali. Karibu sana, tuendelee hadi pale saa 3 kamili, lakini baada ya saa 3 kamili tutakuwa na issue nyingine, lakini kwa sasa ninavyokuambia hadi pale saa 3 kamili tunazungumza na ndugu yetu Gabriel Mwang'onda ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini na masuala ya uchumi pia. Pia huwa tunamtumia mara nyingi pale tunapokuwa tunamhitaji, na hapa tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule nchini China, yapi ambayo pengine yamejitokeza, tutarajie nini katika ziara hiyo, na pengine nini ambacho Watanzania hasa mmoja mmoja anaweza akafaidika pengine au akawa na pengine speculation, matarajio kuweza kujua hizi ziara za mama ambazo anazifanya hivi sasa zinakwenda kuleta tija kwa namna gani kwa Mtanzania mmoja mmoja, kama sio kwa ukubwa wake basi hata wewe mwenyewe Mtanzania wa kawaida uweze kufili hiyo kitu. Habari za asubuhi ndugu yangu. Hatujaonana muda kidogo.
Yeah, ni muda umepita.
Karibu sana. Mtaani wanasemaje?
Huko mtaani tunapambana, mapambano yanaendelea.
Au sio? Sawa sawa. Karibu sana sasa.
Yeah. Shukran sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kama ambavyo nilikuwa nimezungumza awali ni kwamba tuzungumzie kidogo issue ya safari ya mama kule China, na imani kabisa Watanzania wengi huwa wanapenda kupata mrejesho.
Yeah.
Pengine kwanza tu katika hali ya kawaida tukiyazungumzia China, tukizungumzia na Tanzania, na hapa sasa hivi tunazungumzia zaidi diplomasia ambayo yamejikita katika masuala ya uchumi. Kama ushirikiano upo tu kwa miaka na miaka, sababu kuzungumzia China ni kwamba ni taifa ambalo ni rafiki kwa Tanzania kwa miaka mingi sana. Lakini kwa jinsi unavyoitazama China na kwa jinsi unavyoitazama Tanzania, ziara ya Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki ina mantiki gani? Karibu.
Yeah. Hili ni jambo ambalo sisi tunafuatilia siasa za hizi nchi mbili tumekuwa tukilipigia chapuo kwa muda mrefu sana kwamba milengo yetu sasa itoke kwenye uhusiano wa kawaida wa kidiplomasia tuende kwenye diplomasia ya uchumi. Tunaona kabisa tunaelekea huko na tunaelekea kufanya vizuri sana.
Ndio.
Ni mwanzo mzuri kwa sababu ni vitu vichache vimeongelewa pale, lakini ni mwanzo mzuri sana wa Tanzania kuanza kutumia fursa yake, I mean, nguvu zake za kidiplomasia duniani kuweza kubadilisha ule uhusiano wa kawaida kuupeleka kwenye uhusiano wa kiuchumi zaidi. Kiujumla kuna mambo ya kiujumla kabisa, afu kuna mambo mahususi kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu ule mkutano ulikuwa unajumuisha marais wengi sana wa Afrika na ahadi zimetolewa takriban dola za Kimarekani bilioni 50 zimeahidiwa kwamba zitakuja kwenye bara la Afrika. Nusu zitakuwa mkopo, nusu zitakuwa ni pesa kabisa kwa ajili ya kusaidia.
Ambao kimsingi jumla yake ni kama kusema kitanzania ni trilioni 133 kwa bara la Afrika.
Yeah, ni pesa nyingi kidogo na yes. Kwa hiyo hizo ni kwa ujumla, lakini mambo kadha wa kadha yalikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya Tanzania na mambo ambayo yalikuwa yanawalenga Watanzania moja kwa moja, si tu serikali kwa maana ya taasisi kubwa za kiserikali, bali wananchi mmoja mmoja ambao wanajihusisha na baadhi ya sekta katika nchi yetu. Kwa mfano, eneo lililogusiwa kwa undani na kwa uzito na sisi ambao ni wakulima, mimi mkulima vile vile tunalipokea kwa mikono miwili, ni swala la kuongeza wigo na upana wa soko la maparachichi, kwa maana avocados kwa Waingereza, kufungua soko katika nchi ile ya China.
Ndio.
Imetuchukua miaka karibu takriban 6 kuweza kuli-access, kuliingia soko la China. Na China si mlaji sana wa maparachichi, lakini miaka ya hivi karibuni amefunguka, amekuwa ni mtumiaji mzuri wa maparachichi. Kwa mfano, kwa sasa China inatumia maparachichi takriban tani 66,000. Ni nchi kwa mwaka.
Hiyo ni kwa mwaka.
Sasa ni nchi ambayo ni kubwa, ina raia takriban bilioni moja pointi kadhaa hivi. Sasa ukienda nyuma zaidi utagundua kwamba walikuwa watumii sana maparachichi kabisa. Kwa ukuaji wa ulaji wa parachichi kwa mwaka umekuwa ni zaidi ya asilimia 4,000. Maana yake wamevumbua ulaji wa maparachichi hivi karibuni na wanayafakamia sana, nikitumia Kiswahili cha mtaani, kwa maana ya kwamba wametokea kuyapenda sana maparachichi. Kwa hiyo ukiangalia sasa takwimu za uzalishaji wa maparachichi hapa nchini kwetu, kwa sasa tunazalisha takriban tani 29,000 kwa mwaka Hapa nchini. Zao ambalo ukirudi nyuma miaka 4 na sisi tulikuwa kabisa hatu export, hatuzalishi kabisa, kwa maana ya kwamba tunapeleka nje. Kwa ni sekta ndogo ya kilimo ambayo ni horticulture. Na katika horticulture tumezoea sisi tulikuwa tunalima sana maua na mboga mboga kidogo, lakini parachichi tulikuwa hatu export kabisa, hatuzalishi kwa ajili ya matumizi ya nje. Lakini kwa sasa ni eneo ambalo ukienda Njombe huambii kitu wakulima wa parachichi pale Njombe. Ukienda Moshi vile vile utakuta wakulima wa parachichi wanafanya vizuri sana. Ukienda Mbeya, maeneo ya Tukuyu kule Rungwe, watu wanafanya vizuri sana kwenye mambo ya maparachichi. Yaani imekuwa kama ni mkombozi wa kaya moja moja, kwa sababu kilimo ni sehemu pekee ambayo unaweza ukagusa maisha ya mtu moja kwa moja bila kuwa na matatizo yoyote. Sasa ukiangalia sasa sisi nimekwambia kwa mwaka kwa sasa tunazalisha takriban tani 29,000.
Na kule demand
Wakati China matumizi yao ni 66,000. Manake hilo soko moja tu lililofunguliwa, hata sisi hatuwezi tukazalisha kuwafikia, kukidhi uhitaji wa soko lile.
kukidhi mahitaji.
Lakini sasa hiyo nakwambia nini? Kwa sababu hilo ni soko moja. Sisi tunauza maparachichi Ulaya nzima, maparachichi yetu yanafika Marekani, maparachichi yetu yanaliwa South Africa kwa wingi kabisa. Sasa maana yake ni kwamba wahitaji ni wengi, demand ni kubwa sana, lakini sisi tunazalisha kwa kiasi kidogo sana. Matokeo yake ni kwamba bei zetu zinaenda kuwa na tija hivi karibuni. Yaani ni muda mfupi sana bei zitaenda kuwa na tija sana. Na ukisema hivyo sasa, maana yake sasa kunahitajika uwekezaji ambao tumeona serikali inafanya jitihada za kugawa miche bure, kuorganize mashamba ambayo ni mapoli na kuyafanya yawe mashamba. Tumeona hizo juhudi zinafanyika sana kwa hivi sasa. Kwa hiyo matarajio ni kwamba sisi wenyewe tunatarajia kama Tanzania kwamba ikifika mwaka 2023 na 33 tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha takriban tani 300,000 na kama 43 ya kipindi hicho. Wakati sasa demand ya ulaji wa parachichi kipindi hicho bado itakuwa iko, kwa mfano kama China wanatarajia kwamba ikifika mwaka 2033 uhitaji wao bado utakuwa ni kama 600,000, umekuwa mpaka umefikia kiasi cha 600,000.
Tani 600,000
Yes. Kwa hiyo bado tutakuwa hatujakidhi.
bado hatujakidhi bado.
Of course sisi sio players pekee kwenye soko, kwa maana ya kwamba sisi sio wazalishaji parachichi pekee kwenye soko. Kwa hiyo bado tunahitaji kuendelea kuboresha mbegu zetu, kuboresha bandari yetu, kwa sababu kwa sasa Paul James, tuna changamoto kubwa kwenye sekta bado ya usafirishaji. Logistics hazijakaa vizuri.
Ndio.
Ukilima parachichi lako Moshi, ukilima parachichi lako Njombe au Tukuyu kule, swala la kuyasafirisha kupitia bandari ya Dar es Salaam bado ni changamoto sana, kwa sababu bado hatuna cold rooms na refrigerated trucks ambazo I mean containers kabisa zile kama za Maersk na nini ambazo zinatakiwa zipitie bandari ya Dar es Salaam.
Tukuyu. Ndio.
Huwezi kuamini mpaka sasa bado tunapitia bandari ya Mombasa kwenda kuya access ya masoko ya nje kama ya Ulaya, China na mengine. Kwa hiyo sasa ni jukumu la serikali tena kwanza kuweka mazingira ambayo yatakuwa salama na ambayo yanavutia watu kuweza kuendelea kuwekeza kwa wingi zaidi. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu sisi ndo wakulima na sisi ndo tuna wauzaji. Kwa hiyo tunajua it's very expensive kusafirisha parachichi kutoka Njombe, kutoka Tukuyu, kupita unaenda mpaka Mombasa.
Ndio.
It's very expensive. Kitu ambacho tungeweza kukati hiyo cost ya usafirishaji kama tungekuwa tunatumia bandari yetu ya Dar es Salaam, ingekuwa ni rahisi sana. Ile gharama ambayo tunaweka kwenye usafirishaji ingebaki mifukoni mwetu, maana yake tungekuwa na disposable income kubwa zaidi kuliko hivi sasa. Kwa mimi naisihi serikali kwamba katika uboreshaji wa bandari wasisahau kabisa kuweka cold rooms facilities ambazo zinaweza zikatusababisha sisi hata maua tunayopanda yaje moja kwa moja pale. Mboga mboga tunalima sana mboga siku hizi, kuna watu wanafanya vizuri sana kwenye eneo hilo, wapo Iringa.
Nyama na vitu kama hivyo, japo tunajua wengine wanatumia ndege, lakini usafirishaji wa bei rahisi kabisa ni kupitia bandari.
Meli.
Kwao ni nawasihi sana, yani kama kuna nilisikia pale Kurasini kuna huo mpango, nilimsikia Mheshimiwa Bashe anaongelea kwamba kuna mpango wa kujenga facility ya namna hiyo pale Kurasini Mivinjeni, I mean, kitu kama hicho. Ni muda tumesikia hiyo, lakini implementation bado bado kidogo. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka kabisa kuweza kuwekeza vizuri kwenye eneo hilo, kwa sababu ni eneo ambalo halikuwepo kabisa hapo mwanzoni. Ni sekta changa kabisa mpya ambayo yani hata kwamba watu wako serious wanaifanya bado ni players wachache sana. Huwezi kaamini hata vifungashio vya parachichi inabidi tuvitoe Kenya.
Do.
Yeah, kwao ni fursa, yani imezalisha fursa nyingi nyingi sana na hatu process parachichi kwa maana kwamba kutengeneza mafuta, kufanya nini, bado tujaanza, lakini nawasihi vijana wenzangu na watu ambao wana interest na kilimo kwenye parachichi, bado ni tunasema ni virgin sector ambayo bado watu wajaingia na kui-explore vizuri zaidi.
Wajaingia.
Kwa hiyo inazalisha fursa nyingine kwa sababu kama nimekwambia ni sekta inayokuwa. Kwa hiyo mtu akianzisha kiwanda cha vifungashio vya parachichi ni jambo ambalo atakuwa na uhakika wa soko safi kabisa. Mtu ambaye ataanzisha cold trucks, cold room trucks zile ambazo zina yes, atapata pesa.
Yes, yes. Ambazo zinakwenda shambani moja kwa moja.
Mtu ambaye anaanzisha packing house kule kwenye parachichi, tuna vitu vinaitwa packing house, yani sehemu ambayo parachichi ikivunwa basi inaenda nasafishwa pale, unaweka lebo kidogo ili uweke kwenye vifungashio vyake vile. Kwa ile nyumba ile ni kiwanda ambacho si serious sana, ni tents ambazo nimesikia juhudi za serikali kwamba inajenga vitu kama vile inaviwekeza, lakini bado kuna fursa za watu binafsi kama mimi na wewe kuweza kuwekeza kwenye ile eneo.
Yeah.
Kwa hiyo ni sekta ambayo kwa kweli tunafurahi kwa sababu ukiwa na wigo mpana wa masoko then unaweza karinga kwamba sikuuzii wewe Hispania, sikuuzii wewe Norway, sikuuzii wewe Marekani, namuuzia Mchina, au sikuuzii Mchina namuuzia UK, namuuzia nani.
Yeah.
Wewe unaringa nani mwenye bei?
Free market hiyo.
Yes, free market. So kadri tunavyozidi kuongeza masoko namna hii, mimi nafurahi sana. So mwanzoni nimekwambia zamani hizi ziara zilikuwa zinaenda za misaada zaidi na diplomasia tu za kawaida za kijeshi na nini, lakini nikiwa nasikia vitu kama hivi kwamba soko limefunguliwa, kwa sababu tuna struggle of course.
Ndio.
Hivi vitu wenzetu wako serious na vyakula ambavyo wanawalisha raia wao. Kwa kama serikali ijaenda kufungua njia namna ambayo Mheshimiwa Samia ameenda kufungua, mtu binafsi wewe kama wewe kusema tu siku moja umeamka hapa unachukua parachichi zako unaenda kwenye nchi ambayo hamna mahusiano ya hivyo, zitatupwa na utapata hasara.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo sasa ukiona kuna juhudi za kidiplomasia zinafanyika namna hii kwenye eneo la uchumi ambalo lina athari chanya kwa raia, mimi na sifu hizo juhudi kwamba ni jambo ambalo ni safi sana na natamani sana hizi juhudi ziendelee, kwa sababu kwa mfano China ukiachana na hii sekta ndogo ya parachichi, kuna kwenye kilimo hichi kuna sekta nyingine ya soya beans. Soya beans China, ya soya mara sijui Kiswahili chake vizuri, lakini soya.
Soya ya. Maharage meupe basi tuseme. Soya.
Sasa naweza nikakushangaza hapa, China ni mtumiaji mkubwa sana wa soya, mkubwa mno. Matumizi yao ni mengi, kuna mafuta, kuna vyakula vya wanyama, kuna wao wenyewe wanakula.
Viwandani huko.
Sasa wao ni wengi, kwa hiyo consumption ni kubwa sana. Ukienda Marekani wanapeleka China soya kwa mwaka zenye thamani ya bilioni dola zaidi ya 30.
Do.
Ni bajeti yetu ya nchi nzima na haifiki.
Kabisa kabisa.
Yani ni kwamba it's like 2 times our budget ndo thamani ya soya peke yake inayotoka Marekani kwenda China. Sasa sisi hapa tunalima soya. Yeah? Kwa ningependa, ningefurahi sana kwenye haya maelewano yetu Soya ingekuwepo alafu ingekuwa imefunguliwa vizuri sana kama ambavyo imefunguliwa mbaazi, Mheshimiwa Rais alivyotembelea India.
Ndio.
Na soko la mbaazi lilifunguliwa. Unajua wale walikuwa wanalima mbaazi vile vile na wanazipenda sana, lakini sasa ili kuprotect wakulima wa India, India iliweka kota. Kota ni kwamba labda tunataka tu tani labda 100,000 kutoka Tanzania.
Ndio.
Zaidi ya hapo mtajijua wenyewe, mtakula wenyewe hizo mbaazi au mtapeleka sehemu nyingine mnayojua. Lakini Mheshimiwa Rais alivyotembelea India, ndo uzuri wa sasa anaongelea diplomasia za kiuchumi ambavyo zimekuwa zikitusaidia kwa sasa. Kuna maongezi yalifanyika na Mheshimiwa Molenda Nadi, PM kwa maana waziri mkuu wa India, na wigo ukatanuliwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kukawa kumeondolewa ile kwamba mnatakiwa tu mzalishe, mtuletee kiasi kadhaa. Kwa mfano takriban tuseme tani 100,000. Kwa saizi ni zaidi ya tani 100,000 za mbaazi zinaenda India, na matokeo yake sasa imestabilize sana bei za mbaazi. Ukienda mikoa kwa mfano ambayo inazalisha mbaazi kwa wingi kama Mtwara na Lindi, watu wakulima wananeemeka sana na hilo zao kwa sasa, bei nzuri na wanazalisha kwa wingi na wanunuzi wamekuwa wameongezeka sasa, kwa sababu tayari imekuwa kama fungulia mbwa.
Maisha yanabadilika.
Kwa hiyo wanunuzi wakiwa wengi, maana yake wanakimbiza product ndogo yenye uzalishaji kwa uchache, maana yake watashindanisha bei. Sasa mwenye bei kubwa ndio atakayepata.
Demand and supply hapo zina collide.
Naam
Yeah. Bwana, ni issue nzuri sana na lakini pia ukiangalia Gabriel, wakati Mheshimiwa Rais anazungumzia kuhusiana na hizo fursa za kilimo hasa hasa zao la parachichi kufungua milango ile, ni kwamba kiukweli kabisa ni kwamba tutaona mabadiliko ndani ya miaka hii michache tukianza kufanya tathmini ya uchumi wa mtu mmoja mmoja katika sehemu ambazo amezitaja Moshi, Tukuyu kule pamoja na Njombe, utaona kabisa maisha yatakuwa yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ni kipimo tosha ambacho kinaonekana kwa macho kwamba huyu ni mkulima wa parachichi bwana.
sana. Yes.
Basi ndio hivyo. Lakini nilikuwa naangalia pia kwamba fursa sasa ambazo pia zinatangazwa kwamba huenda Wachina pia wakaingia kwenye zao la parachichi. Hii ikoje?
Yeah, bahati nzuri au mbaya, nchi yetu kidogo ina sera zinazokaribisha raia kutoka nchi yoyote ile kuja kuwekeza. Inawezekana ikawa ni changamoto kama sisi tutakuwa tumelala, lakini tunaweza tukapambana na sisi tukawekeza, kwa sababu si kwenye sekta hiyo tu. Hawa ndugu zetu wapo kwenye sekta nyingi almost, kuanzia kwenye ujenzi, nadhani watu ndo wanawafahamu zaidi, lakini ukienda kwenye madini saizi wamevamia sana, na kama unavyowajua jamaa wakiingia ni wanateka sekta.
Ndio.
Kwa mfano kwenye madini kuna wachimbaji wadogo wadogo wale ambao wana leseni za kawaida zinaitwa primary PMLs, primary mining licenses.
License.
Wanafanya fanya mambo yao yale, wamejazana huko kwa wingi sana. Ukija sasa kwenye sekta hiyo ya kilimo cha parachichi, inawezekana kabisa wakaanza kuja, kwa sababu kama tuna mashamba poli na Watanzania wanahamasishwa walime na hawana mwamko, aidha labda wanasema pesa hawana mitaji au kwa sababu zao zingine zozote ambazo wanaweza kawa nazo, watakuja tu, wakishaona fursa watakuja, kwa sababu ndo moja kati ya vitu ambavyo kwenye ile bilioni 50 aloitaja rais wa China ni kwamba takriban nusu ya ile pesa itakuwa kwa ajili ya kusapoti makampuni ya Kichina yanayokuja kufanya kazi Afrika, kuwapa mitaji. Jambo ambalo nadhani serikali yetu ianze kuangalia kwamba kama kuna mtu ana potential ya kufanya uzalishaji, aidha kuanzisha viwanda au vipi, nadhani ni wakati mwafaka kurudisha ile government guarantee kwamba nenda CRDB kakope kiasi kadhaa, mimi kama serikali ndo nitakuwa collateral. Kwa mfano tuseme tuna tatizo la sekta labda ya mafuta ya kula, let's say alizeti, uzalishaji mdogo.
Itakuwa
Kuna watu wako tayari kuwekeza kwa maana ya kulima na kukamua, kulima kwa wingi, kwa sababu saa hizi viwanda vya alizeti vya kukamua alizeti ni vingi sana. Hatuna tu uzalishaji wa kutosha. Labda kuna mtu ameamua bana, mimi nataka niweke shamba moja kubwa sana nizalishe alizeti kwa wingi sana ili viwanda vyetu vipate malighafi za kuzifanyia kazi. Basi huyo mtu akidaiwa collateral, serikali iwe tayari kusema bana,
Mimi namdhamini huyu.
sisi tunadhamini, nenda kafanye, Tutaona tija yake huko mbeleni. Sekta ni nyingi. Ukienda kwenye sekta ndogo ya gesi, ya gesi za kuweka kwenye magari, kusambazia watu majumbani, ni sekta ambayo ni mpya. Serikali inatakiwa sasa iseme okay, tuna guarantee, nenda kakope, wekeza. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia tena kwenye sekta nyingine ni serikali tu kutupush kama wanavyopushi wenzetu wa China.
Sawa sawa. Na sasa ulikuwa umegusia kidogo kuhusiana na issue ya transportation ya mazao hasa parachichi kwamba ni one of the challenges ni transportation kwa sababu hatuna zile tunasema ni containers ambazo zinakuwa zinaweza kuhifadhi maparachichi kwa umbali mrefu kwenda katika bandari zetu.
Yes. Kubwa sana. Cold rooms.
Nikawa najaribu kuangalia namna ambavyo pengine ziara ya Mheshimiwa Rais inaweza ikaleta mabadiliko mengine katika mifumo ya usafirishaji Tanzania, nikimaanisha ukiangalia kwa mfano usafirishaji wa reli ni kati ya usafiri ambao unaweza unasafirisha mzigo mkubwa kwa wakati. Sasa unaangalia SGR inatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro inatumia 1 hour, na inatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma inatumia masaa 3. Kwa maana kwamba network ya namna ile kama ikiweza kwenda ikasambaa nchi nzima, nafikiri pia kutakuwa kuna unafuu wa usafirishaji, lakini pia sasa pia na ubora wa usafirishaji wenyewe. Kwenye hili unafikiri pia ziara hii inaweza ikaleta chachu kidogo pengine na tija kwenye mfumo wetu kwa mfano wa SGR?
Yeah. Katika moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa mahususi kwa ajili ya Tanzania ilikuwa ni swala la reli yetu ya Tazara ambayo tuna share na Zambia. Hii reli ni ya muda mrefu kidogo. Wa China walitujengea kwa mkopo ambao ulikuwa hauna riba. Unajua sisi na China tulikuwa ni marafiki sana. Kwa hiyo miaka ya 1965 mpaka 78 ndio ujenzi ulikuwa umekamilika pale. Sasa kumekuwa na changamoto sana juu ya uendeshaji wa hii reli yetu ya Tazara kwa sababu ya management, kwa sababu hii reli imeanzishwa kwa sheria kabisa, zipo bungeni na ukienda Zambia ni hivyo hivyo. Sasa management ya Tazara ni kama imekuwa ya kisiasa sana, na wenzetu ndio wamekuwa wakitoa viongozi pale juu. Sasa ukiangalia ni kama inaenda kufa hivi, kwa sababu ukuaji wake kwenye usafirishaji wa mizigo umestagnate, haujakuwa na growth ambayo tulikuwa tunaitarajia kwa muda mrefu. Sasa kilio kikubwa kilikuwa ni kwamba tuna ubovu na management zaidi ndo changamoto. Kwa hiyo hicho kilio kimepelekwa kwa wenyewe ambao waliwahi kutu finance ambao ni wa China. So wao wamevow kwamba wame promise kwamba watai revamp, kwa maana ya kwamba wataikarabati na kuiweka iwe mpya na iwe na tija. Sasa ukiangalia sisi tulikuwa tunapiga hata chapuo kwamba hata kama China watakataa au wataleta sintofahamu au itakuwa changamoto, upande wa nyanda za juu kusini ambako reli ya Tazara inapita ni upande ambao ukiangalia matumizi ya bandari ya Dar es Salaam una tija zaidi. Nikisema hivyo namaanisha hivi, mizigo ambayo inaenda kusini mwa DRC, mizigo ambayo inaenda Zambia, Malawi, ukijumlisha yote unapata takriban tani milioni 6 mpaka 7 mpaka 8 kwa mwaka. Hizo ni takwimu za mwaka jana tu. Na mizigo ambayo inaenda Burundi, Rwanda na pati ya DRC ya huku na Uganda haizidi milioni 4. Kwa inaonekana ni tija zaidi,
Huku nyanda za juu kusini,
yes, kuliko huku. Sasa inawezekana SGR ilitangulia kwenda huku Mwanza, kwenda Burundi kuconnect na Rwanda, japo ni nchi ndogo sana na zina tija ndogo kwa bandari yetu, kwa maana ya kwa sababu hizi SGR zinakuwa hazina tija kabisa kama hazina feeder ambaye ni mtu ambaye anazilisha mizigo ambaye ni bandari.
Kigoma huko.
Nakubaliana na kuanza huku kwa sababu moja kubwa zaidi ambayo nadhani ndio ilikuwa napita kwenye vichwa vya viongozi wetu kwamba tuna Kenya ambayo ina Mombasa. Sisi tuna compete sana na Kenya.
Tunashindana, tuna ushindani mkubwa sana wa kibandari baina ya Mombasa na Kenya. Watu ambao tunashindana nao ni upande huu wa DRC ambao umepakana na Rwanda na Burundi, na Rwanda na Burundi yenyewe na Uganda.
Mm.
Kule South Sudan kidogo ni mbali sana, tunaweza tukawaachia, lakini Uganda anampa Kenya peke yake takriban tani milioni karibia 8
Mm. Yes, eh? Kwa mwaka.
kwa mwaka. Kumbuka nimekutajia hizi cargo zinazoenda huku, tunapeleka takriban tani hizo hizo karibia milioni 8 huku Zambia, Malawi na kusini mwa DRC.
Mm.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni interest ya nchi kwamba kwa sababu Uganda ni kama mchumba ambaye kila mtu anamng'ang'ania, Kenya anamng'ang'ania, na kwa sababu sisi na sisi tunapeleka kule, sio kwamba tupeleke, tunapeleka, inapita mizigo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na serikali ile iliyopita ilifanya juhudi za ziada kidogo kuweza kutengeneza meli kwenye Ziwa Victoria ambayo inaingiza behewa, yani treni likifika pale Mwanza linaingia kwenye
Yeah. Paka Port Bell.
Port Bell, inaenda na shusha pale, then tuna revamp reli kutoka Jinja mpaka Kampala.
Uganda. Mm.
Kutoka Port Bell pale kuna reli inaenda mpaka Kampala. Kwa treni zinaingia moja kwa moja kwenye meli, zinaenda kwenye maji, zinaenda Jinja, zinaenda Port Bell pale, zina mpaka Kampala.
Mm.
Kwa hiyo ni mawazo makubwa sana ya kwamba ngoja tuanze kucompete kwanza huku, kwa sababu huku hawana alternative kubwa sana, kwa sababu huku competitor yetu mkubwa ni Durban.
Mm.
Unaweza ukashangaa kwamba kuna urefu, kuna umbali kiasi gani kutoka Durban South Africa mpaka kufika labda Malawi, Zambia au hapo, lakini tuna compete nayo ile ndio tuna compete nayo kwenye eneo hilo, lakini hatuna wasiwasi nayo sana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo Mombasa ndo threat zaidi kwa ukanda huu hapa. Kwa hiyo tukirevamp SGR kwenda Uganda, Burundi na Rwanda, tutakuwa tumepata takriban asilimia karibia 80 ya hizo cargo.
Rwanda.
Nadhani unaelewa maana ya hiyo swala, kwa sababu kama ni masaa 3 kwenda Dodoma,
Mm. Ndio. Mm.
kufika Uganda itakuwa ni just a day, of which it's gonna be very difficult for them kutoka Mombasa kuyafikia Uganda stuff.
Yeah, yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo sidhani kama wataweza kucompete kwenye hilo eneo. Najua kuna watu wataendelea. Shida kubwa iliyopo ni kwamba Uganda tayari na miundombinu ya kimafuta Mombasa pale wana eneo lao ambalo wameshaliwekeza sana, lakini ni vitu ambavyo vya kimbele sana tunaweza tukazifikiria. Lakini cargo za watu individual, dry cargo za makontena na nini, bado tunaweza tukacompete na tukaweza tukachukua share yetu kubwa tu kwenye Central Corridor ya East Africa. Yeah. Kwa hiyo diplomasia ya uchumi hapa sasa na nguvu za Nyerere bado kivuli chake kinaendelea kutulindalinda, tunaweza tukamaliza, lakini huu ni wakati mwafaka kabisa wa kuirevamp TAZARA.
Mm. Ndio.
Sasa ni jambo ambalo limeongelewa China, na rais wa China ameahidi kwamba atashiriki na atasupport kuifanya TAZARA iwe na tija.
Mm.
Mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo hata sisi ambao tunafanya na logistics, ukienda una uhakika wa kurudi na mizigo.
Mm.
Ukienda Mwanza ukikosa, kama hakuna pamba, sio msimu wa pamba, kama dagaa hawapo, unaweza kurudi na truck lako likiwa empty, au ng'ombe labda umekosa, au gari yako haipakizi ng'ombe, ni tatizo kidogo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa kuna maeneo ukienda kibiashara yanafanya vizuri sana. Ukienda kusini huku, aidha umeishia Iringa, umeishia Mbeya, umeishia Njombe, utarudi na mizigo mingi sana.
Mm. Ni kweli.
Hata upitilize useme naenda labda Zambia, utarudi na makopa, utarudi na vitu vingi.
Mm.
Yani it's a very big, I mean good corridor ya kufanya biashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiweza kurevamp TAZARA, kiukweli tutakuwa tumeokoa uchumi wa kusini, na kwa watu wazalishaji wa maparachichi labda tunaweza tukaweka designated trucks kwenye hiyo reli yetu ikawa inafanya. Na mimi ningependa sana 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 kuishauri serikali kwamba sheria inayounda TAZARA itazamwe upya ili kuweza
Kutengeneza management nzuri.
sana, kwa sababu tuna shida kwenye management ya TAZARA kubwa sana.
Mm. Okay.
Kuna kwa sababu Huwezi ukaamini kwamba ukienda pale Jangwani utakuta trucks zimejaa nyingi sana, mafuso ya kutosha. Ukitoka pale ukaenda sehemu nyingine za Mburahati wapi, bado zipo trucks kibao. Maana yake biashara ya mizigo ipo ni kubwa sana kwa sababu Kariakoo ikijaa, ikitaka kutema inatemea Jangwani pale. Jangwani then yanachukua yale mafuso kwenda huko. Sasa ni gari. Wakati tuna reli ya Tazara, ile mizigo mingi unayoangalia inaweza kawa inaenda Tunduma, inashuka Mbeya mjini, inashuka Makambako. Hizo ni senta kubwa kubwa mno. Nadhani kama umepita hii mikoa utakuwa unajua.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa kama watu wa trucks wanaweza wakafanya hizo biashara vizuri, na kuna watu wanaagiza truck 3,000. Yani Tanzania ni nchi ambayo kwenye ukiangalia the number of trucks barabara hadi barabara zinaharibika. Nadhani watu wanaosafiri na magari watakuwa wanajua.
Yeah. Kweli.
Lakini tuna reli ya Tazara. Ukiona hiyo reli haitumiki. The problem, what is the problem? Reli ipo, train zipo, zinatembea. The management is a problem.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima ni wakati mwafaka kabisa wa kuanza kukaa sasa kidiplomasia kabisa, kwa sababu Tazara ina siasa sana kwa sababu ya hizi nchi mbili za Zambia na Tanzania.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu sana kukawa na nia ya dhati kabisa kwamba kwa sababu rais wa Zambia sasa hizi ni mtu ambaye ni mwelewa sana.
Hichilema.
Kwa hiyo Hichilema ni mtu mwelewa sana. Kwa hiyo naamini kabisa serikali ya Tanzania na Zambia wakikaa pamoja wakaona kabisa jamani, to analyze efficiency na performance ya hii kitu, je, inatuletea tija na kwa nini?
Talipa.
What is the problem?
Sawa sawa.
Watajua kwamba tatizo ni hili. Kwa hiyo hizi sheria tumezitunga wenyewe, tumekubaliana wenyewe, ni muhimu tukazirevisit tukaona kama zina tija kwetu bado au hazina.
Okay.
Yep.
Sawa sawa. Bwana, nikushukuru sana Gabriel.
Karibu sana.
Bwana, tuko naye Gabriel Mwang'onda na vitu ambavyo tulipanga kuvizungumza na vile amevifafanua vizuri sana. Japokuwa kwenye ziara hii ya Mheshimiwa Rais kule China kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vimezungumziwa, lakini hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia kwanza namna gani ambavyo pengine matokeo ya ziara hizi yanakwenda kubadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini pia na uchumi wa jumla. Ameelezea vizuri sana kuhusiana na soko la parachichi kule China, lakini tija ambayo inakwenda kupatikana kwenye mifumo ya reli nchini kwetu Tanzania. Ameelezea vizuri sana kuhusiana na faida za SGR kwa upande ule kule wa magharibi na upande wa kusini, lakini pia ameelezea namna ambavyo ufufuaji au naweza kuzungumza au uboreshaji wa reli ya Tazara ambapo unaweza kuleta tija sasa kwenye usafirishaji wa mizigo hasa katika upande huu wa nyanda za juu kusini, kuzungumzia mikoa ya Iringa, Njombe pamoja na Mbeya, lakini kwenda katika nchi zingine kama Malawi, Zambia, Zimbabwe na huko kwingine kama DRC upande wa kusini. Lakini muda wetu ni mfupi, lakini yeye mara nyingi sana huwa ni msaada kwetu pale ambapo tunahitaji ufafanuzi. Kwa hiyo hapana shaka muda ukipatikana tutamuita tena kuweza kufuatilia mambo haya. Nikushukuru sana Gabriel.
Asante sana.
Sawa, mapumziko mafupi alafu tunakwenda kuzungumza na Mheshimiwa Dr. Gladness Salema ambaye juzi ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge katika bunge la Afrika Mashariki EALA. Tuje tusikilize hapa nini ambacho pengine alikipitia katika mchakato mzima na nini matarajio ya Watanzania kwake, lakini yeye mwenyewe kama mbunge japo hajaapishwa bado, nini ambacho anakiona ndani ya moyo wake anakwenda kukitoa kama mchango wake kwa Watanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Hii ni Clouds 360, endelea kuwa nasi.